بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chako ukipendacho, kipindi cha vijana, kipindi ambacho hukujia wewe kila siku ya Ijumaa muda na wakati kama huu, kipindi ambacho hukupa mafunzo na kukuelimisha katika hali na nyanja mbalimbali kutokana na mada ambazo huzungumzwa katika kipindi hichi. Mpenzi mtazamaji, na leo basi tunao vijana wetu kutoka katika nchi mbalimbali ambao leo tunaye Al-Akhi Hamisi Waja kutoka Kongo. Karibu sana katika kipindi chetu.
Asante sana.
Nadhani si mara ya kwanza kufika katika kipindi hichi.
Naam.
Karibu sana, nategemea utakuwa uko free kabisa.
Naam, inshallah.
Lakini pia tunaye Al-Akhi Yasin Suleiman kutoka Tanzania, pia tunakukaribisha. Nadhani ni mara yako ya kwanza hii.
Kabisa.
Karibu sana basi, jisikie huru uweze kuzungumza, yani kutoa maalumati, yani mafuhumu ambayo vijana wanaweza wakastafidi nayo. Kwa hiyo jisikie huru sana, jisikie kama uko nyumbani vile.
Nashukuru sana.
Mpenzi mtazamaji, na wewe pia unayo nafasi ya kushiriki kwa namna moja au nyingine kwa kupiga simu ili kuuliza swali au kutoa mchango wako kwa kile ambacho utakisikia, ambapo mada yetu ya leo ni usikivu pamoja na uoni. Nini maana ya usikivu? Nini maana ya uoni? Je, wenye macho wote wanaona? Tuwe pamoja katika kupata mafuhumu haya ya usikivu na uoni kutokana na vijana wetu hawa ambao wamekuja katika kutuelezea. Naam, al-akhi, tutaanza yamini yamini, yani tutaanza kwako, namna utufahamishe nini maana ya usikivu na nini maana ya uoni.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, thumma amma ba'd. Kusikia na kuona.
Ndio.
Kusikia na kuona ni tofauti,
Kusikia na kuona ni tofauti.
ni vitendo viwili vyenye tofauti.
Ndio.
Kusikia na kusikia na kusikio, na kuona na kuona kwa macho.
Ndio.
Sasa kusikia, unaweza kusikia kitu vitendo, unaweza kusema mtu anasema afu nasikia. Na kuona nayo pia ni kuona kitendo, yani kusikia ni matamshi, matamshi ya mtu ambao wenyewe iko naongea, ndio unasikia una nani.
Ndio. Ndio.
Na pia hiyo kusikia kuna vikengele viko ndani, yani tofauti.
Naam.
Kwa lugha ya Kiarabu nakwambia anwa kusikia, kuna aina za kusikia.
Kuna aina za kusikia. Lakini kwanza tupate maana tu ya kusikia ni hiyo.
Kusikia ni kusikia maneno ambayo wenyewe mtu anapasha kusema, ama mtu anaongea, maelezo ambayo mtu yuko anaeleza, unasikia na masikio yako, maana yake nini?
Ndio. Ndio. Kusikia.
Kusikia. Na kuona vitu ambavyo uko naona, vitendo ambavyo unaona mbele yako. Kwa mfano nyingi sana, kama anatuona kwa sasa na special, yeye anatuona, sisi hatumuoni.
Kama mpenzi mtazamaji sasa hivi anatuangalia, anatuona sasa hivi. Ndio.
Unaelewa? Pia anatusikia, lakini sisi hatumsikii wala hatumuoni.
Apige simu basi, tunamwambia apige simu.
Akipiga simu tutamsikiliza, lakini hatutamuona.
Tutamsikiliza. Hatamuona.
Ndio tofauti ya kusikia na kuona.
Ndio.
Ndio. Na
Naam, akhi, tupate maana kidogo, pengine kutakuwa kuna maana tofauti na alivyoongea ndugu Hamisi hapo.
Alhamdulillah, salatu salamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa baad. Kama alivyosema al-akh Hamisi kwamba kusikia na kuona au uoni na usikivu ni vitu viwili tofauti, na ni mifumo miwili ya mwanadamu ambayo iko tofauti na katika hasa katika kazi zake pia.
Ndio.
Nikianza na uoni au kuona.
Kuona.
Naam, kuona maarufu yani kunatumia macho.
naam.
Kwamba kuona mtu anatumia nyenzo ya macho, ambayo macho ni moja ya mifumo ya fahamu ya mwanadamu ambayo inaweza kumsaidia, na kazi yake ni kuona.
Macho. Ndio. Ndio.
Na kuona ni chochote kile ambacho atakachokiona, kiwe kizuri au kibaya, almuhimu amfanyaje?
Anakiangalia.
Anakiona. Na ama kusikia ni katika ni sauti ambayo mtu atasema, ni habari ambayo mtu atazungumza, utasikia, ni chochote kile ambacho ni mshindo ambayo mtu atausikia, na zogo lolote lile, almuhimu atakuwa mfanyaje, amesikia.
Usikivu sasa, ndio. Atausikia zogo, fujo fujo, ndio.
Na nyenzo kuu ya kusikia ni masikio, ndio sehemu yake ya kusikiliza.
Ndio.
Kwa hiyo hii naona ni
Hizo ndo maana ambazo zinaweza tukazipata katika matamshi haya mawili, usikivu pamoja
naam, kusikia na kuona.
Na
na kuona. Lakini akhi hapa akazungumzia asema kuna maneno ya Kiarabu kalitaja anwaa, yani vigawanyo. Sasa hivi katika maneno haya mawili, usikivu na uoni, yani yamegawanyika katika hali ngapi? Yani tunaweza tukayagawa, yani usikivu tunaweza tukagawa pia uoni, ili mpenzi mtazamaji apate
Okay. Kwa kweli usikivu na uoni vinaweza vikagawanyika. Tunaweza kusema, nikianza na kuona.
Ndio.
Kuona naweza kusema kuna aina za uoni, na kuona ni tofauti. Neno kuona ni tofauti na uoni, ni vitu viwili tofauti.
Kuona na uoni ni tofauti.
Kwa hiyo hapo tunapata
tofauti
Na
maana kama mbili tofauti ndani ya uoni.
ndani ya uoni
Vile vile usikivu inaweza ikaleta maana mbili tofauti.
tofauti.
Kuna kusikia na kuna usikivu, si ndio?
Usikivu. Ndio.
Kwa hiyo sasa, kwa mfano kuona ni chochote kile kama nilivyosema mwanzoni kinachoweza kuonekana, mtu akakiona kwamba mathalan hiki ni kikombe, mtu akakiona na hiki ni kikombe sahihi, kakiona.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa uoni
No.
hii ni kitu kingine kabisa ambacho kiko tofauti na nini?
na kuona
Na kuona.
Na kuona.
Ndio.
Uoni sasa unaleta maana nyingine kabisa ambayo tena ni iko ya ndani zaidi. Na uoni una maana nyingi.
No.
Uoni unaweza ukawa ni elimu, uoni unaweza ukawa ni hoja, uoni unaweza ukawa ni ufahamu, uoni unaweza ukawa ni uelewa, uoni unaweza ukawa ni kujitambua.
Ndio. Ndio.
Hii yote inaingia ndani ya nini?
Uoni.
Ya uoni. Na usikivu vile vile ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Yule anayesikia, kama mtu akaongea akakusikia unachokisema, lakini usikivu sasa pia ni kitu kingine ambacho kiko tofauti na nini?
Akakusikia.
Na uoni.
Na kuona.
Kana kwamba sasa usikivu ni ile hali ambayo mtu akishasikia
Ndio. Ndio.
ile hali, ima alichosikia kilimtaka afenyeje, matokeo ya kile alichokisikia ndo ule usikivu.
Ndio. Ndio.
Na kinyume chake ni sahihi kama tulivyoongea uoni, kwamba kile alichokiona kilimtaka afanye nini, kile matokeo ya kile alichokiona ilimtaka afanye nini, ndo nini?
Ndio. Ndio.
Ndo uoni.
Ndio.
Naam. Na
Kwa hiyo hapa yani tunapata maana mbili katika kila maneno haya mawili. Tunapata katika usikivu,
naam, sahihi.
na kusikia
tunapata kusikia kwa maana kwa masikio, alafu kusikia katika kama zile ulizozitaja, yani fikra, kuweza inakutaka ufanye nini, yote, na uoni pia nacho iko katika hali kama hiyo.
Naam, naam.
Naam, al-akhi, vipi kuna katika zile vigawanyo vyako viko tofauti na hivi?
hakuna tofauti, sababu shehe ameshasherehesha kila ambacho nilitaka kusema, na pia sidhani kama naweza kuzidisha, lakini biikhtisar, yani katika ufupi nitaweza kuzidisha kusikia na
Ndio. Kuona.
kuona. Pia amesema kuna vigawanyiko viwili kati ya hizo mbili, na pia kati ya kusikia utaweza kusikia kwa hisia, kwa kuona.
Ndio.
Sana mara nyingi sana tukiangalia kwa mfano wanadamu, yani kipofu ama kiziwi, kipofu na kiziwi anaangaliaga, anasikiaga na nini? Utakuta kipofu aoni, Lakini kuna baadhi ya wengine wanasema, kwa mfano, lakini naonaga wengine wa vipofu unakuta hata kwa anasoma Qur'an anasoma kwa hisia.
Ndio. Kwa moyo, kwa hisia.
Kuna hiyo vimeandiko vyao wanasoma kwa hisia, wanakuwa wanapitisha tu mkono, anajua kama hapa inakuwa ni herufi fulani fulani, anasoma Qur'ani.
Ndio. Ndio.
Baadhi yao nishaona na wengine nimeshasoma nao, ni kipofu lakini anasoma Qur'ani na anajua manamba za Qur'ani. Ukimwambia namba fulani aya fulani, ameshajua tayari, anajua aya namba fulani kwa sura fulani, kama sura Al-Baqara aya ya kwanza namba fulani, anaanza kushuka hapo hapo, anaanza kutoa aya, anaanza kufasiria aya jinsi ipo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na pia miongoni ya kusikia na kuona.
Usikia.
Wengine nishamuuliza mwingine hivyo hivyo kipofu, ananiambia mimi kuna baadhi ya vitu vitendo roho yangu tu inakugana inanituma, nakuwa naona kama nakiona kitu fulani kiko mbele yangu, mtu yani kuna kiziwi cha mtu kama kinasimama mbele yangu, kama kuna kitu fulani kiko mbele yangu.
Ndio. Kama kitu fulani. Ndio.
Hiyo ni baadhi ya nini ya kuona.
Ya kuona.
Na pia inatoka kwa nini? Kwa vikengele vya kwa anua ya nini ya kuona.
Ndio.
Njoo shehe wangu amesha fasiri, lakini hiyo ni ikhtisar.
Lakini sasa hapa bado mimi nachanganyika katika maneno haya mawili, usikivu pamoja na kuona. Hapa naweza nikajiuliza kinachoona hasa ni nini na kinachosikia ni kitu gani?
Kinachosikia shehe ni sikio, na kile ambacho kinaona ni macho.
Ni sikio. Ndio.
Sasa kenye kina, yani kenye kinakubali akdi, yani wanaita kwa Kiarabu, kenye kinakubali ni roho.
Ni roho.
Naelewa? Roho ndio na
Ndio inakubali sasa kama hichi kitu
hiki kitu fulani hivi nimekisikia hapo, kinathibitisha.
ndio kinathibitisha.
Yani kenye kinathibitisha hiyo vitu vyote ni roho.
Ndio.
Sababu wakati utaona kitu, hiki kitu fulani hiki, roho ishakubali ni kitu, ndio ni kitu fulani, inatokana na nia hii ni kitu fulani. Na hata ukisikia kitu fulani kama silaha ama sauti fulani, utajua ndio, aha, hiyo ni silaha ama kitu fulani kimelia hapo.
Ni silaha.
Roho ishathibitisha kama nafsi ni kitu fulani kenye umesikia.
Inathibitisha nafsi. Ndio. Na wala vipi, kinachosikia ni nini sasa? Tumegusa vitu viwili.
Sahihi. Kitu kinachosikia na kitu hasa kinachosikia au kinachoona vile vile,
Kinachoona hasa. Sababu tumeingia
kwa kweli karibu vitu vyote viwili vinashirikiana, yani vinashirikiana.
vinashirikiana, ndio.
Kwa mfano kuona, kitu ambacho kinaona, kitu ambacho kinaona ni macho, kama tulivyo ni macho bila wasiwasi.
Macho taban. Ni macho. Ndio. Lakini sasa huyu al-akhi kataja kipofu sasa.
Na sahihi sahihi.
Ndio.
Nakuja huko huko, nakuja huko kidhahir kwamba ni kitu gani hasa kinachoona.
Sasa.
Kwa msingi wa swali lako, kinachoona ni macho, si ndio?
Ndio.
Kinachoona ni macho na kinachosikia ni masikio.
Ni macho. Ni masikio.
Lakini kama mwanzoni tulivyopata utofauti kati ya kuna kuona na kusikia na
Na kusikia.
kuna kuona na usikivu
Uoni na usikivu.
Masikivu kuona na
na kuna
Kuna uoni na usikivu ambapo tukapata kuona na kusikia.
na usikivu na kuna kusikia na
Yani kuchanganya kidogo.
Naam, sahihi. Kwa hiyo kinachoona halisi hapo ni macho, lakini sasa kuna jambo lingine linajitokeza au kitu kingine, kama ni kigawanyo au ushirikiano mwingine wa natija sasa kile alichokiona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama kule kuona kwake kaona, lakini hakufanyia kazi kile alichokiona, huyu bado tutakuwa tutafanyaje? Atakuwa hajaona, hajaona.
Atakuwa yeye hajaona, hakupata athari yote ya kile ambacho anakiona.
Na yule na kwa yule ambaye kasikia, lakini sasa matokeo ya kile alichokisikia, alichotakiwa kifanya hajakifanya, bado huyu atakuwa hajafanyaje?
Hajasikia.
Hajasikia.
hajasikia, naam,
Manake inafika mtu anamwambia, huyu mtoto bwana si msikivu. Maana yake nini? Huyu mtoto hasikii, ana masikio, si kana kama ni bubu.
Si kama hana masikio.
Hapana, si bubu, si kipofu wala si nini. Anamwambia huyu mtoto hasikii, ina maana ni ile natija ya yale anayoambiwa hayafanyaje?
afanye afuatilie
Hapatikani.
Hayafanyi kazi. Na sasa hapo ndo inakuja kitu kingine kwamba kuna mahusiano kati ya kusikia Kuona na moyo.
Na moyo.
Kwa hiyo tunaona natija ya vitu vyote inapatikana ndani ya nini? Ndani ya moyo, si ndio?
Ndani ya moyo, ndio.
Ili ipatikane natija sahihi ya kile unachokiona au kukisikia inapatikana ndani ya nini? Ndani ya moyo. Na hapo ndo kwa maana inaingia pamoja na vibubu kama alivyotaja rafiki yangu hapo. Kuna ambaye hana masikio, hasikii, yani ni kiziwi, hasikii.
Ndio. Ndio.
Huyu anafanyaje? Na kuna ambaye ni bubu, haongei.
Hasikii lakini ndio.
Lakini unakuta kuna baadhi ya mambo analazimiana nayo kufanyaje?
Kuyatenda.
Kuyatenda pamoja na ububu wake na ukiziwi wake. Kwa mfano Mwenyezi Mungu anasema afalamu yasiru fil ardi fayandhuru,
Fayanzuru kaifa kana
afalamu yasiru fil ardi fayandhuru kaifa kana
Ndio.
aqibatu alladhina min qablihim
Ya,
aqibatu alladhina min qablu, si ndio?
ndio.
Hivi hawatembei katika ardhi wakaona mwisho wale ambao walikuwa kabla yao, si ndio? Sasa almuhimu nini mbele ya aya hiyo Mwenyezi Mungu anasema fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur.
Fi sudur. Naam.
Hayapofuki macho lakini inapofuka mioyo ambayo iko katika nini? Katika vifua.
Vifua.
Kwa hiyo hapo unakuta kinachopofuka au
Kinachokosa kuoni
ni moyo kwa mafumo haya sasa, si macho.
ni moyo, sio macho kabisa.
Kwa sababu ni natija yale sasa anayefanyaje? Anaambiwa lau bubu akalazimiana na kile
Ndio. Anachokiona.
anachokiona, mathalan yeye ni haongei lakini anaona, akalazimiana na kile anachokifanya, basi utamwambia nini?
Ndio.
Ni muoni pamoja na ukibubu wake.
Ni muoni. Ndio, basi tutarudi tena hapo hapo ili tupatie mpenzi mtazamaji mapumziko mafupi, baadaye tutakuja katika nukta yako hiyo.
Okay.
Mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, usiwe mbali na televisheni yako.
الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Institute of Arabic Language, taasisi ya lugha ya Kiarabu Tanzania. Mkuu wa taasisi ya Tanzania Institute of Arabic Language anawatangazia nafasi za masomo ya lugha ya Kiarabu mwaka 2016 2017 katika kozi zifuatazo: kozi fupi ya Kiarabu kwa wiki 6, kozi fupi ya Kiarabu kwa miezi 3, kozi ndefu ya mwaka mmoja yani certificate, na kozi maalum ya Kiarabu na dini kwa watu wazima na watoto kwa mwaka mmoja. Chuo kina walimu wa kutosha waliobobea na wenye uzoefu. Fomu zinapatikana chuoni Ilala mkabala na Amana Hospitali, barabara ya kuelekea geti kuu la Amana Hospitali. Wahi sasa, nafasi ni chache. Kwa mawasiliano, Tanzania Institute of Arabic Language, nambari za simu 0687 02 40 12 au 0659 169002. Email arabictz2016@hotmail.com. Wote mna
الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chako kipendacho, ni kipindi cha vijana, kipindi ambacho hukuelimisha na kukupa mafunzo mbalimbali yapatikanayo katika Vipindi hivi. Na katika kipindi chetu cha vijana basi tumeshaanza ambapo tunazungumzia mada ya usikivu pamoja na uoni. Tulishaelezea nini maana ya usikivu, pia tukaelezea nini maana ya uoni. Na sasa tuko kwa al-akhi kuweza kutuelezea juu ya kinachosikia na kinachoona hasa ni kitu gani. Tunarudi kwako.
Naam, kama tulivyosema baada ya muda kidogo kwamba kinachoona ni macho na kinachosikia ni masikio.
Ndio.
Lakini sasa uhakika wa kuona, macho yanatuonyesha vile vitu ambavyo dhahiria yake, si ndio?
Ndio.
Vitu vya dhahiri ndio macho yanatuonyesha.
Ndio.
Na sauti pia au kusikia kuna tuwezeshe kutusikia zile sauti ambazo tunazisikia.
Ndio.
Lakini kinachoona kabisa au kusikia kabisa tumesema ni moyo. Kwa ushahidi kwa Mwenyezi Mungu anasema afalam yasiru fil ardi fatakunu lahum qulubun yaqiluna biha au adhanun yasmauna biha, si ndio?
Biha. Ndio.
Kwamba hawatembei katika ardhi katika sehemu mbalimbali wakaona, yani wakaona nyoyo zenye mazingatio au masikio, si ndio?
Ndio.
Katumia mifumo ya fahamu miwili ambayo ni macho na masikio, si ndio?
Ndio. Pamoja na masikio. Ndio.
Na ndo nguzo mbili ambazo ni muhimu sana kwa mwanadamu.
Ndio.
Mbili zikikosekana hizo, kwa kweli sijui mwanadamu huyu mawasiliano yatakuwa namna gani. Kwa hiyo aya hii inatuthibitishia kwamba kinachoona uhalisia
Ni moyo.
kikweli kweli nini? Ni moyo.
Lakini sasa tuje kwa upande wa vijana.
Upande wa vijana,
Kwa vijana yani ana usikivu gani au ana uoni gani juu ya matendo ambayo anayafanya?
kijana ana uoni gani katika
Kijana sasa katika matendo ambayo yeye anayatenda sasa, au ana usikivu gani katika yale matendo ambayo tunaona vijana wanatenda matendo au shughuli tofauti.
anayetenda? Sahihi.
Naam.
Kwa kweli usikivu wa kijana ni lazima uendane na ule uhalisia anaosikia, na uoni wa kijana lazima uendane na uhalisia wa kile anachokiona.
Naam.
Isije ikawa kijana anaona lakini akaenda tofauti.
Anatenda, kuna matendo.
Naam, anaona, baada ya kuona kitakachofuatia ni matendo, ima kutenda au chochote, ima kufuata au vyovyote itakavyokuwa.
Ndio. Kuacha.
Sawa sawa, ikawa matendo yale ni ya kuacha ima ya kutenda, si ndio?
Ndio.
Umeamrishwa au umekatazwa. Sasa kijana itabidi afanyaje? Kusikia kwake na kuona kwake kuwe chini ya nini? Natija kile anachoambiwa, ima ni cha kheri afanye ama ni cha shari afanyaje?
Akiacha.
Akiache.
Ndio.
Ina maana kinyume na hapo sasa usikivu wa kijana atakuwa mfanyaje?
Umepotea.
Umepotea. Manake isije mtu mwalimu wangu mmoja alikuwa anasema mtu unavaa miwani ya babu alafu ukiangalia ardhi unaona ina mashimo mashimo. Sasa tatizo sio ardhi na mashimo, si ndio?
Ndio.
Tatizo ni miwani uliovaa. Vua miwani ili uone ardhi iko sawa.
Upate kuona vizuri.
Au mwingine anavaa miwani ya kijani, si ndio? Anaona kila kitu cha kijani tu.
Ndio. Kijani kijani tu.
Kila kitu kijani, watu wa kijani, miti ya kijani, kila kitu ya kijani. Sasa uoni wa kijana anachokiona basi kiendane na uhalisia, ukweli wake ambao ulioko moyoni.
Ndio. Ukweli wake, ya matendo yake yale anayoyafanya.
Naam, naam.
Ndio.
Iendane na
Naam, al-akhi, vipi katika swala hili? Kijana ana usikivu gani juu ya matendo ambayo anatenda au juu ya uoni au mtazamo ambayo anatazama?
Sasa ni shehe wangu amefasiria, lakini
Ndio.
nizidishe tu kidogo kutokana na kijana kusikia na kutoni, na kutokana na kijana
Kuona.
kuona na kusikia, kama vile nimekuambia kuna utofauti kidogo, lakini tumeshaelewa kuona na kusikia. Kwa upande
Ndio.
kijana kuona na kusikia. Kuona ni kitu ambacho kenyewe ameona, alafu baada hiyo na natija yake sasa.
Na tija yake sasa.
Tukiangalia vizuri kwa kuona na natija yake yote ni kutokana na nini?
Na moyo.
Na moyo. Na moyo ni nini? Nia. Tukifuatana na kuona na kusikia, Sasa vitendo ambavyo wenyewe atakuwa anafanya kwa vitendo, kwa upande wa vitendo ataweza kuwa amesikia kama shehe amefasiria vizuri kuona na kusikia, na kutokana na kijana ataweza kuwa anasikia kama vile amesoma kama maaya walimwamrisha swala,
Ndio, kwa vitendo. Ndio. Sawa sawa. Ndio. Kasikia.
akasikia huyo, ndio amesikia mawaidha, akasikia,
Nasikia mawaidha. Anasikia kama pombe ni haramu.
aha, amesikia pombe wala.
Ndio.
Sasa akienda msikitini anakuwa nini? Anaona gisi kama muda wa swala inaenea, anaingia msikitini anakuta nani wa mswali wanaswali, akaona kama watu wanaswali.
Ndio.
Hapo ni nini? Kuona.
Ndio.
Sasa kutokana na hivi vyote kusikia na kuona ni kutokana na nia ya kijana.
Ndio.
Na nikiangalia vizuri katika hadithi ya Mtume anasema innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa.
Binia. Kwa hiyo nia yake mwenyewe aliyokusudia.
Nia yake sasa yenyewe inatakana, inasubiria sasa itekeleze hiyo maanani, hiyo itekeleze hiyo usikizi na kuona. Sasa unakuta baadhi ya vijana amesikia akaona, lakini atekeleze matokeo.
Maana yake huyu kaenda kinyume sasa.
So huyu sasa akaenda kinyume.
Sasa huyu tumuhesabu vipi sasa huyu?
Sasa huyu sasa kutokana na huyo kijana huyo ni miongoni wa vijana ambao wenyewe wanaharibu mujtamaa, nitasema. Sababu hausikii, hauoni. Sio na kama nasema hausikii kutokana yani hauna masikio, hauoni, hiyo inakuwa kwa upande nyingine.
Kwa maana huna masikio. Ndio.
Lakini una masikio, unaona, alafu una juhudi yako na nguvu yako, kila kitu wameshakuambia ufanye hivi, ufanye hivi, lakini haujabadilika.
Ndio. Hujabadilika yani wewe. Ndio.
Wewe unakuwa miongoni ya nani? Ya watu wapotevu yani.
Wewe utakuwa
Sababu nikiangalia vizuri vijana wengi wamepotea kuhusu mambo ya bangi, hii kuvutavuta sigara. Unakuta wengi wanawaambia wana sigara ni mabaya, sigara sijui kunywa pombe ni baya, sijui kuvuta sigara ni baya, lakini amesikia, lakini
Ndio. Anaendelea tu kufanya
anaendelea. Sasa anakuwa miongoni na wapi? Ya watu ambao wenyewe wanaharibu sasa mshtama wale.
mujtama. Kwa hiyo jamii hapa itakosa wale yani wale vijana ambao wanategemea katika nguvu kazi. Ndio.
Sababu wameshamwambia akubali, wameshaambia kila njia yoyote.
Ndio.
Basi mzazi ameshamtekeleza kila mahali, watu wameshamtekeleza kila mahali, lakini kijana ile aingie kwa yuko pale tu, haubadiliki kabisa.
Bado yuko pale pale. Moyo wake haubadiliki kabisa.
Hapo nitamhesabu kama yule kijana miongoni ya watu ambao wanaharibu mshtama.
Ndio. Lakini tuangalie al-akhi, kinachomrejesha nyuma hasa kijana, kinachomrejesha nyuma kuweza labda kukosa usikivu na kukosa uoni ni kitu gani katika jamii?
Kinachomrudisha kijana nyuma, yani
Yeye nyuma kuona. Kwa mfano yeye akasikia au kaona, lakini bado yuko vile vile kama al-akhi alichokiongelea hapo.
na
Sasa ni kitu gani labda hata yeye asiweze kubadilika?
yani mathalan kinachomrudisha nyuma, mathalan tayari kijana alikuwa na mwelekeo mbaya akarudi nyuma, au kijana alikuwa na mwelekeo mzuri akarudi nyuma. Yani niwekee vizuri hapo ili nikupate vizuri.
Yani yupo anaangalia, lakini ile natija kama tulivyoikusudia ipatikane katika moyo, yani haipatikani moja kwa moja.
Aha. Ah. Ah.
Sasa yeye bado yuko vile vile, yani yupo katulia tu, hafanyi chochote.
Naam.
Yani haendi mbele, yani yupo tu.
Naam.
Labda ni kitu yani kinachomfanya yeye hawezi kubadilika yani.
Kwa kweli kitu ambacho kinamrudisha kijana nyuma naweza kusema ni ima usikivu wake kidogo huko hasi, pamoja na uoni wake, manake ya vile anavyoviona, si ndio, au anavyovisikia bado hajavifanyia nini tatbik au kuvifanyia kazi.
Ndio. Kazi.
Na kuvifanyia kazi ni matokeo ya kile anachokisikia na kukiona. Kwa hiyo naweza kusema kijana kinachomrudisha zaidi nyuma kwa kweli ni usikivu.
Ni usikivu.
Usikivu wake, si ndio? Usifanye hiki akaacha kufanya, fanya hiki akafanya kama alivyoamrishwa, huyu bila shaka atakuwa anafanyaje?
Ndio.
Anajikwamua na hali hii.
Na ndio.
Lakini kama atakuwa anaambiwa hivi akakengeuka, huyu bado atarudi nyuma, ima aendelee kurudi au abakie hapo hapo alipo kabisa.
Ndio. Hapo hapo alipo atabaki vipi sasa na hasikii na haoni?
Si haoni kana kwamba macho hayapo, anaona, lakini hataki kuendea kile alichokiona, hataki kuendea uhalisia wa kile alichofanyaje, alichokiona.
Ndio. Alichokiona ndio.
Mathalan ushaambiwa labda kama shakagusia mathalan mambo ya ibadati, mambo ya ibada, umeshaambiwa ukasikia, bwana Muislamu, wewe kama kijana wa Kiislamu inabidi uswali mathalan swala tano, na swala tano hizo kuna dhuhuri, kuna laasiri, kuna magharibi, isha na nini pengine na asubuhi.
Umeambiwa kuna swala alfajiri utoke. Ndio. Ndio.
Hii tumesikia, na lakini hutaka kufanyaje? Kuendea kutekeleza ile swala yenyewe. Sasa labda kama ulikuwa hujui, akaendea kujifunza ile swala mpaka aka kidogo kidogo huku akaendelea kufanyaje? Kuswali.
Uswali.
Hii atakuwa amejikwamua na ile hali ya kuto kusikia.
Amejikwamua. Ndio.
Lakini kama ataendelea kubaki katika hii atakuwa jamid. Kwa hiyo atakuwa anazidi kurudi nyuma yani katika hii.
Ndio. Anarudi nyuma tu yeye.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo hatupati vijana ambao watakuwa wako active zaidi katika masuala ya maendeleo, katika masuala ya ibadati pia, katika masuala yani itakuwa yuko nyuma nyuma.
Bila shaka usikivu kinachomrudisha nyuma inaweza ikaingia katika nyanja zote.
Ndio.
Sawa sawa ziwe za ibada, sawa sawa ziwe za kimaisha yake ya kawaida tu, ima ni biashara, elimu au nini yoyote ile, inaweza ikamrudisha nyuma kama ataenda tofauti na nini, na usikivu na uoni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama ataona vitu alafu hafuati ule uhalisia wake vile vitu, mathalan ni haki anaona ni batili, alafu batili anaona ni haki.
Yani haki.
Sasa hapa ni natija nyingine kabisa hiyo, si ndio?
Ndio.
Kijana yule lazima atafeli, ima katika biashara zake, katika elimu, katika mipango yake mizima ya kimaisha, yani atakuwa amerudi nyuma kweli.
Katika mipangilio yake yote yani yeye atakuwa. Lakini akhi, tutegemee nini sasa katika vijana hawa ambao wao hawasikii wala hawaoni, wapo tu katika jamii? Tuwategemee vipi hawa katika jamii hao? Tutategemea nini juu ya hawa vijana hawa?
Sasa kurudi nyuma kidogo,
Ndio.
upotevu wa vijana hao taweza kukamatia pia kutokana na mujtamaa ambao wenyewe ametokea, ama mahali halisi ambao wenyewe anaishi, na pia anashirikia kuhusu jinsi
Ndio. Kutokuona au kutokusikia.
kutokusikia nao pia.
Naam.
Utakuta vijana kutokea mdogo, utakuta wanamrekebisha, wanamwambia usifanye hivi,
Ndio.
sawaan atafanya ama hatafanya,
Atafanya.
na pia ataweza kuitekeleza hiyo ambayo yenyewe alimwambia bwana usifanye hivyo, anaenda kwa njia yenyewe kwa sahihi.
Ndio.
Sasa kutokana nayo pia kupoteza na inaunganika na mjtama ambao wenyewe kijana ametokea emo, na pia akiwa kuwa mkubwa alafu imempitia hiyo nani mtihani ya kutokusikia na kuona, na kutokana nayo pia kukosa mtu ambao mwenyewe atakuwa naye kumrekebisha, kumuonesha kila mahali.
Ndio. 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 Basi tutakuja tena tumpatie tena mpenzi mtazamaji pia mapumziko tena mafupi, alafu tutarudi tena.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi tena ili tusikuchoshe katika utazamaji wako. Usiwe mbali, tutarudi.
الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Kilua Apartments ni apartments zilizoko Shanzu, umbali wa kilomita 13 kutoka mji mkuu wa Mombasa. Ni apartments zilizojengwa kwa mtazamo wa maendeleo bora, kiustadi na utaalamu wa kisasa, wenye taswira na picha ya kuvutia inayomwezesha mmoja kuchanganya mitindo ya kimaisha, ya kibiashara na hata burudani yote kwa jumla. Apartment hizo pia zinaelekeana na kupakana na ufuo wa Bahari Hindi wenye upepo wa kupumbaza. Kilua Apartments, kwa kuzingatia na kujali maslahi ya kila mtu, ni apartments zenye vyumba vyenye nafasi, majiko ya kisasa, kumbi, vyoo na sebule zilizojengwa kwa viwango vikuu vya kimataifa vitakavyokupa wewe utulivu wa akili na mwili. Yote haya yamepatikana kwa kulingana na matakwa na mapenzi yako wewe mnunuzi. Kilua Apartments wako na nyumba za rumu 3, nyumba za rumu 2 na hata rumu 1 kwa yule asiyekuwa na mke au ukipenda bachelor. Usikose nafasi ya kuwa na nyumba ndani ya Kilua. Kwa maswali na maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia nambari za simu zifuatazo. Kilua Paradise Redefined.
Wa taasisi ya Istiqama Tabora, Shinyanga na Nzega unawatangazia nafasi za masomo katika shule zake kama ifuatavyo: Istiqama Islamic Secondary School Shinyanga iliyopo Ibadakuli, barabara ya Mwanza Shinyanga, kwa nafasi za pre form 1 kwa wanafunzi wanaojiandaa kujiunga na form 1, kwa nafasi za form 1 mwaka 2017, kwa nafasi za kuhamia kwa form 2 na form 3. Masomo yanayofundishwa ni michepuo yote, sayansi, biashara na sanaa. Istiqama Pre and Primary School Nzega iliyopo Ipilili Nzega, kwa nafasi za shule ya awali na msingi. Istiqama English Medium Primary School iliyopo Mbugani, barabara ya kuelekea Ulyankulu, Tabora. Ibadhi Pre and Primary School iliyopo Shinyanga. Shule ni bweni na kutwa kwa wavulana na wasichana. Shule zina walimu wa kutosha waliobobea na wazoefu. Shule zina mazingira mazuri na bora kwa wanafunzi kusomea. Shule zimekuwa zikifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Shule zinatoa kipaumbele katika masomo ya dini na kuhifadhi Qur'an. Fomu zinapatikana katika shule zote au kwa mawasiliano 0784115517 au 0756420603. Tuamini utukabidhi mwanao kwa mafunzo na malezi bora yenye maadili. Wote mnakaribishwa.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
وإن قصرت عافاني، وإن أحسنت جاز. الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, natumai utakuwa umepata mapumziko mazuri kabisa ambayo tayari umeweza kujipunzisha na kujinyanyua hapo sehemu yako ambayo umekaa na kukaa sehemu nyingine, au kujipatia maji kidogo kuweza kulegeza koo yako. Na sasa tuko kwa al-akhi hapa kuweza kumalizia zile nukta ambazo ameziandaa juu ya suala la nini tutegemee kwa vijana ambao hawasikii wala hawaoni na wapo katika mujtamaa. Naam al-akhi.
Naam. Kisa nimeelezea kuhusu hao vijana, nimerudia swali lake kidogo kuhusu wa vijana upotevu.
Wala tutegemee nini? Ndio.
Kutegemea kwanza kwa kijana, kabla hiyo upotevu kwanza wa kijana na kutokana na mshtamaa ambayo yenyewe alitokea.
Ndio.
Sababu tukiangalia vijui baba na mama wanamshika kijana wake mdogo kutokea mdogo, yani wanamshika vizuri, anaelekea katika njia ya sirati mustaqim, sirati alladhina an'amta alaihim, yani nani tarika ambayo yenyewe imenyoka, watapata nini?
Ndio.
Kijana ambaye mwenyewe amenyoka sawa sawa. Na pia kuna wengine baadhi ya vijana wakifika kiwango ambao wenyewe wameshakuwa vijana, wanakuwa wanajitegemea, kama hawasikii mzazi, wanatakiwa kila mara, yani mzazi akimwambia fanya hivi asikii.
Ndio. Ndio.
Yani inaonekana sasa hapo anaanza kuwa mabadiliko kidogo. Sasa tunaanza kuingia wapi? Kusikia na kuona.
Na kuona.
Sasa na kuona na pia tutaingiza na kutekeleza nayo pia.
Kutekeleza pia.
Sasa hao vijana ambao wenyewe walipotea hao, kuna wengine wenyewe wanapotea kwa wenyewe wakishakuwa kwa kubalehe wanapotea tayari.
Ndio. Wanapotea.
Kuna wengine wakifika hiyo muda wa kubalehe ndio kwa na muda, yani hapo na inakuwa kwa njia mbili. Ima utakuwa kwa upotevu, ima utakuwa kwa njia nini?
Ndio.
Yenyewe kwa haki.
Kwa haki. Na inakuwaje yani vijana waweze kupotea katika njia?
Sasa unakuta wengine mzazi kwa hiyo kiwango, unakuta kijana baadhi yao wanakuwa nini, akifika kwa hiyo umri hiyo wala kusikia asikia, hataki tena kumpiga fimbo huyo.
Ndio. Ndio.
Sasa inatakiwa umpitie nini? Nasiha. Unampatia kila mara ushauri, fanya hivi, fanya hivi. Sasa kuna wengine watundu kabisa, yani unamwambia fanya hivi, yeye anafanya, unamwambia kwenda kushoto, yeye anaenda kwa kuume, kulia.
Kulia.
Ukimwambia hivi
Tume mwambia twende kulia na kushoto.
yani kushoto.
Ndio.
Sasa huyo hapo amekuwa asikii wala kuona.
Hasikii.
Ukimwambia umeona hii kitu ya usigusi, lakini anagusa.
Ndio.
Sasa huyo hapo anaanza kwenda hii kwa upotofu.
Ndio.
Sasa tugusie kwa swali yako ambayo umeniambia wa vijana hao tuwategemee vipi au mwenyewe alipotea. Baadhi ya vijana wana wengi sana, wenyewe vijana wengi wameshapotea. Kwa hiyo asili yetu kwanza kwa sasa hii wengi sana wameshapotea.
Ndio. Na amepotelea katika mambo gani labda?
Ni nyingi sana. Nyingi sana, sababu nikiangalia vizuri kuna wengi, baadhi ya vijana, kitu cha kwanza kenye watu wa vijana, sisi wa vijana wa Kiislamu na baadhi tuna wengine wanaita Waswahili wanategemea sana mafutaji, yani kama vile sigara,
Bangi.
bangi, nini,
Ndio.
Kifupi yani wampotelea katika ulevi, si
ulevi, yani kwa kifupi.
Ndio.
ulevi mbalimbali.
Amepotelea.
Unakuta mtu yani unaonekana kijana mwenzako mlikuwa sawa sawa kabisa, yani kila mara mnaenda kuswali kila kitu, lakini ukimwona anavuta sigara anajiona kama yeye yani anajua kila kitu hapa duniani.
Ndio. Hao ndio vijana waliokuwa hawasikii wala hawaoni.
Hawaoni hao.
Kazi yao ni sigara tu.
Sababu tulia kwa yani hapo kabla hiyo utamkuta alikuwa anaenda madrasa, wanamwambia hii ni haramu, hii ni halali, lakini akifika kiwango nafasi nyingine anakuwa anajituma sasa.
Ndio. Ndio.
Kuna wengine akivuta hiyo sigara yani anaona kama yeye anakuwa rais yani wa Afrika nzima yani.
Akili yake
Wengine anaona kama yeye, kama tatia mfano kama maliki wa nani wa Saudia, yani yeye anakuwa kama anasimamia kila mahali.
Ndio mfalme
Ndio.
Ndio mfalme yani
Ndio mfalme.
bwana.
Ndio.
wa kila mahali akivuta hiyo sigara. Hataki hata kusikiliza mzazi ama ndugu wowote akivuta hiyo mama.
Ndio.
Sasa anakuwa miongoni mwa watu wamepotea.
Wamepotea.
Sasa huyo kijana huyo, giza kumshika huyo. Sasa inabidi sasa kutumia makini.
Ndio.
Ima viboko. Sababu ukitumia kiboko utapiga mpaka utachoka. Sijui nitasema aje, yani sababu kwa hiyo kiwango.
Ndio. Ni vijana wana nguvu kama mimi, utanipigaje? Ukinipiga na tutashikana haya.
Sasa wengine unakuta mpaka serikali inaingilia kwa hiyo mambo. Ndio maana unakuta serikali kuta mtu anatumia bidhaa mbaya mbaya hivyo, wanakuwa wanamshika, wanamhukumu nini, sababu wanajua kama ni upotevu, ni vitu vibaya ambavyo wenyewe anatumia.
Ndio. Ndio.
Ndio maana serikali inaingiaga kwa hiyo kati.
Kwa hiyo
Na nikizani sina yenyewe leo, lakini shehe wangu ataweza kufasiria kidogo.
Na tupate mafumu ya al-akhi hapa, labda katika vijana ambao wao hawasikii wala hawaoni, katika jamii tutategemea kitu gani? Labda
Katika vijana ambao hawasikii wala hawaoni, kwa kweli hapo natija zake tunazotarajia ni hasi tupu yani.
ni hasi mbaya yani.
Kwa kweli ni natija ambazo ni mbaya kabisa matokeo.
Ndio.
Kwa sababu kijana anaenda tofauti na usikivu wake au uoni wake, na tumesema usikivu na uoni ni ile natija ya yale anayoyasikia na inabidi atendee kazi yote yale.
Ndio. Na kuyafanyia kazi. Ndio.
Atakaenda tofauti hayo, kwa kweli sidhani kama kuna mtu akuja kumlaumu zaidi ya nafsi yake, si ndio?
Ndio.
Mfano Mwenyezi Mungu amezungumza watu anasema, yani waqalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, si ndio?
Kuna fi ashabi salam.
Ndio, ndio.
Leo tungelikuwa tunasikia na kutia akilini yale tunayoambiwa, basi tusingekuwa leo watu wa motoni, si ndio?
Ndio.
Sasa kijana wa Kiislamu ambaye pengine sawa sawa wa Kiislamu au yeyote kijana, almuhimu anaenda tofauti na ule uoni wake sahihi, kuiendea yale ambayo anayesikia kwa uhalisia wake, kwa kweli asije akamlaumu mtu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Tungekuwa tunasikia na kuona leo tusingekuwa watu wapi? Motoni. Fa'tarafu bidhambihim, wakakiri kwa dhambi zao na wakafanyaje?
Ndio.
Wakastahiki kuwa watu wa motoni.
Lakini katika
Huyo kijana anaenda tofauti sasa, haoni wala hasikii, kwa kweli natija zake huyu
ndio. Katika kuijenga jamii sasa kwa vijana hawa ambao hawaoni wala hawasikii, jamii ichukue hatua gani labda juu ya vijana hawa? Ndio basi wao waachiliwe katika jamii wawepo tu, au jamii ifanye nini sasa kwa juu ya vijana hawa?
kwa kweli iko haja ya jamii kiujumla kuingilia kati swala hilo, na pia inategemea jamii yenyewe, isije ikawa pengine manake miongoni mwa vitu vinavyomharibu kijana, si ndio, katika mwenendo wake Ni jamii yenyewe.
Vijana. Ndio.
Jamii ni sehemu ya kumharibu nani? Kijana au kumtengeneza kijana.
Kijana.
Kwa hiyo kama jamii yenyewe itakuwa tengemavu, basi tunataraji kijana mwenyewe naye kurekebishika itakuwa nini?
Ndio.
Ni rahisi zaidi.
Ni rahisi.
Lakini kama jamii asilimia kubwa ndo hiyo imefanyaje, imepinda, basi na matokeo ya kijana huyo itakuwa ni kazi sana, hata kama pengine mashehe na manini maduati wote wakawepo, kwa kweli itakuwa ni ngumu kufanyaje, kumnyosha kijana.
Ndio.
Lakini almuhimu, jamii kama jamii, bila shaka tukizungumzia jamii ina uoni mzuri, na bila shaka wapo ambao watakuwa ni watu wema na wapo ambao kutakuwa na sheria mbalimbali, ima ziwe za kiserikali au za kidini au
Ndio. Ndio. Basi tunafika hapo kwa leo kwa sababu muda wetu tayari umeshatuacha mkono, na inshallah katika siku nyingine tutakuja kuzungumzia zaidi. Mpenzi mtazamaji, nategemea utakuwa umepata mafuhumu mbalimbali juu ya neno usikivu na neno kuona. Kama tulivyosikia kwamba usikivu ni kusikia kupitia katika masikio, lakini pia kuzingatia katika moyo wako, lakini pia katika kuona yale ambayo ni mazuri na kuweza kuyazingatia, na kuona mabaya na kuweza kuyaepuka. Mpenzi mtazamaji, kwa mpaka hapa tunafika mwisho wa kipindi chetu kwa juma hili la leo, na inshallah tukutane tena katika juma linalofuata muda na wakati kama huu. Wa ila liqa.
الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.